You're bombing like a bomb with Giant Man.
Msanii wa muziki kutokea nchini Nigeria, Ayra Starr, ambaye kwa sasa anafanya vizuri sana kimataifa nje ya Afrika, amezingatiwa tangu mwishoni wa mwaka 2021 mpaka mwaka wa 2023 kimuziki kwa kutoa hits ambazo zimekuwa na mapokezi makubwa sana, and akiwa na umri wa miaka 20 tu tayari. Miongoni mwa mambo makubwa ambayo yameongezeka kwenye portfolio ya muziki wake ni pamoja na hili ambalo rapper Rick Ross kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram via Insta story kumkaribisha mrembo huyu kwenye familia ya BUMBU, kinywaji ambacho Ayra Starr kwa nchini Nigeria atakuwa ni brand ambassador wa kinywaji hicho. Kwenye Insta story ya Rick Ross amesikika akimkaribisha mrembo huyo Ayra Starr na kusema kuwa kwa nchini Nigeria atakapotua basi wahakikishe watu kuwa wanaburudika na kinywaji hiki cha BUMBU ambacho yeye pia ni miongoni mwa wale shareholders ambao wamekuwa front kukipa push pamoja na mastaa wengine wa kimuziki kwa nchini Marekani. Na ukiachana BUMBU, rapper huyu, kinywaji kingine kikubwa ambacho kwa hapa Afrika, hasa kwa hapa Afrika Mashariki, kuna baadhi ya wasanii wenye majina makubwa waliowahi kupata gigs ni pamoja na kinywaji cha Bele ambacho Khaligraph Jones, Rosa Ree, Navy Kenzo, Diamond Platnumz na wengine wamewahi kuhusu. So BUMBU, kinywaji hiki kwa nchini Nigeria, Ayra Starr anahusu kama brand ambassador. Sikia hiki ambacho nakisema hapa Rose. Hii hapa ni SnS Management.
Boss in the world, Rick Ross, Ricky Rose, and I want to take it all the way to Nigeria to a superstar, beautiful, the one and only Ayra Starr. And when you a boss like us, you enjoy BUMBU. So I'm going to make a toast to Ayra Starr, Nigeria. When I come over there, we going to celebrate like bosses. Let's hold it up, baby. Let's hold the BUMBU up. Nigeria, all around the world. Let's go.